Kwambie hutapewa vitu kwa sababu una Mungu peke yake, utapewa vitu kwa sababu una nguvu. Hata ukiingia kwenye soko upewe vitu kwa sababu una Mungu ndani yako peke yake. Unapewa vitu kwa sababu una Mungu aliyekusaidia kuwa na nguvu. Ni lazima ujifunze kuwa na mahusiano na huyo Mungu ya kujua namna ya kuzitumia nguvu zake kwenye mazingira ulionayo, ili usiende kama mnyonge, ili usipepetwe pepetwe. Na neno la matumaini nililonalo leo kwako ni kwamba moja, Yesu alishaimaliza vita yoyote unayoiendea. Sema amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Unachokifanya ni nini? Ni kuiamini kazi yake. Unachokifanya sio kujifunza kuwachukia watu. Sio kujifunza kupigana na watu. Mwenye nguvu siku zote hana miemko ya hasira. Mwenye nguvu anaongea akiwa ametulia. Mwenye nguvu anaongea akiwa ametulia, na furaha yake haiamuliwi na anayepigana naye. Furaha yake ni kwa sababu ana nguvu na ana hazina ya kutosha, kwa ana uhakika wa kushinda. Na wewe uliye naye ndani yako ni mwenye nguvu. Yeye uliye aliyekaa ndani yako ana uwezo ndani yako. Kwa unapokutana na mambo ya maisha usiyaendee kwa hofu nyingi, unayaendea kwa ujasiri. Sema kwa ujasiri. Unayaendea kwa nguvu na kwa ujasiri. Wanapokuja kwenye maisha yako, mwingine anakuja na vita ya namna fulani, wanainuka wanafanya uharibifu kwa namna ya kujua ama kwa kutokujua, haikutishii. Kuna mwingine akilala akaota ndoto amenyongwa au fulani amekufa, anaanza kuhuzunika, anapiga simu asubuhi, mama na nini, nimeota fulani anakufa, jamani, tuanze kuandaa mazishi, tuanze kuandaa mazishi. Mimi nikiwa namjua Kristo, nikiota kitu cha namna hiyo, ama Roho Mtakatifu akanifahamisha kuliona neno la namna hiyo, ninapoamka ninapangua mauti. Ninapangua mauti, nasema shetani hautanishinda wala kuchukua watu wa nyumbani mwetu. Wakati mwingine naona ajali kabisa. Wakati mwingine mtu anakuja hapo anaanza, hiyo kazi yenyewe utaipoteza, hiyo biashara yenyewe utaipoteza, huyo mama yako tutamua. Ninaposikia maneno namna hiyo, usinyamaze, usinyamaze. Unayapangua hayo maneno, unasema ninamjua aliyeko ndani yangu. Aliye ndani yangu ana nguvu nyingi kuliko aliye wa dunia. Aliye ndani yangu anaweza yote. Unasema nitaingia kwenye biashara, nitapata faida. Ninafungua duka langu na nitalitanua. Unasema bana bana, unasema hivyo. Watu wanafunguaga na wanafunga sababu sasa sikilizia, baada ya miezi 3 nitafungua biashara nyingine. Sema amen. Sema tena amen. Haleluya. Hauendi kwa huruma ya maadui zako, unaenda kwa neno la Bwana. Sema amen. Sipelekwe. Hatuendi kwa huruma zao. Sisi tunacho kilichofanyika. Wao kila siku watachinja, waambie wapoteze mbuzi zao. Waambie wapoteze, zitaisha. Wameendelea chinja. Ya kwanza ulichinja, sijafunga biashara. Nenda kachinje sasa hivi ya kuua mtoto wangu. Watakuja na kauchawi kao kandege, watakuja na kauchawi kao sio kakuweka irisi, watakuja na kauchawi kake sio kakukuwekea sumu kwenye chakula. Biblia inasema tutakula vya kufisha wala havitatudhuru. Sema amen. Hatutakufa. Unawekewa mengi pale. Unaamini mchawi. Usiogope tena cha mchawi. Unaweka pale chakula, unamega, unakula asante kwa ajili ya chakula hichi. Unakula. Anashangaa baada ya kula chakula mbona afya? Tumshukuru Mungu kwa ajili ya chakula, nataka nikubariki. Kwa sababu gani? Aliye ndani yangu. Haleluya. Aliye ndani yangu, ndio kile ninamwambia aliye ndani yangu. Hafi. Hauliwi na sumu. Yesu kama mauti ilimshinda, sumu inamweza. Mbona ogopa ogopa? Unalala una mawazo. Amemchukia sana, afanyaje? Inabidi nihame. Wenye nguvu hawahamishwi, wanahamisha. Amen. Nasikia watu wanahamisha. Sio tu tunahamisha, tunahamisha na milima. Sema amen. Sio wewe tu, wewe ni mdogo, si milima ndio tunashughulika nayo. Tunasema nasemaje? Na hata ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, itaambia mlima huu ondoke. Kwa hata kama ni kwa mlima, kwa mtu pia tunaweza. Sasa wewe unasema nihamishwe, tutaona kati ya mimi na wewe, Mungu wangu na Mungu wako ni nani. Wewe ndio utahama, wewe ndio utakimbia. Alafu anakuja mwaka wa 4 anakuta gari limepaki pale nje. Ndio ile biashara ya kuuza sukari ile. Anakuta gari limepaki nje pale. Anakuta soda zinauzwa vizuri. Hapo anakuta supermarket, sema supermarket. Anakuta